Vision Connectors wako wa type mbili. Mimi nitaongea wa type ya kwanza leo, ni very Christianity, very friendly, yeah, na utaipenda hii ya kwanza pengine, na mimi ningetamani nipate hii ya kwanza. Wapo watu ambao wanapata neema ya kupata hii ya kwanza ninayoiongelea, ya watu wenye mikono safi wakakusaidia. Kwa hiyo kuna aina mbili za Vision Connectors. Wa kwanza ni watu wenye upendo na mikono safi wanaokubeba kwenye mikono yao kwa upendo. Yaani wanakushika kwa upendo, wanakusukuma kwa upendo, wanatamani waone kitu kikitokea kwenye maisha yako kwa upendo. Hiyo ni aina ya kwanza ya Vision Connector, na hawa wako wachache sana duniani. Ni akina Esther, ni akina Naomi. Hapa nazungumza juu ya Naomi na Mordekai. Naomi alimlelea Rutu, Mordekai alimlelea Esther. Friendly, lovely, kwa upendo, kwa urafiki, kwa huruma. Wana compassion heart, wana moyo wa huruma ambao wanaweza kumbeba mtu. Hiyo ni aina ya kwanza ambayo tunasema waheshimu na kuwaenzi watu wa namna hiyo, wanaoweza kuwa na moyo wa huruma na mikono ya huruma, watu wa namna hiyo. Yupo na mwingine nimemkumbuka hapa zamani kwenye kitabu cha kwanza, kitabu cha Mwanzo, Binti Farao. Binti Farao aliyembeba Musa kutoka kwenye mto akampeleka kwa baba yake. Binti Farao alisikia amri ya baba yake ya kuwaua watoto wa kiume, lakini hakuhangaika kuwaua. Angemuokota yule masema baba yangu ashasema chinja, lakini mikono ya huruma akambeba akampeleka nyumbani kwa baba yake. Ni vision connector. Alimconnect Musa na elimu ya Kimisri na alisababisha Musa aishi ili vision ya kuokoa wana wa Israeli iweze kutokea. Vision connectors, watu wenye mikono iliyojaa huruma, ni pamoja na binti Farao aliyeweza kumsaidia Musa, ambaye amekuwa na impact kubwa duniani leo. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ambayo nitaiongelea leo kidogo. Lakini aina ya pili, vision connectors, ninyi mnawaita hawa ni wale watu ambao wanaitwa watesi, watabishaji, maadui, kadiri unavyoweza kuwaita. Lakini hawa wanatumia njia ya chuki. Mungu anawatumiaga kwa njia ya chuki. Ni watumishi wa Mungu wazuri sana kwenye maisha ya mtu mmoja mwenye maono. Na wao wana chuki ya mauti, hasira, wana chuki ya kukusukuma ili ufikie kwenye malengo ya kwako. Aina hii wako wengi vibaya mno. Yaani hawa wa chuki ni mafuriko ya watu. Na hapa kuna watu wachache ambao watakuwepo, ambao vision connector wao alikuwa ni mtu mwenye upendo, watakuwa wachache sana. Lakini most of us, karibu wengi waliotusaidia kufika mahali fulani ni wale wenye chuki. Na dream kubwa wakati mwingine inasukumwa na wale wenye chuki. Na unakumbuka Yusufu kufikia ndoto ya kuwa waziri mkuu wa Egypt na kuilisha dunia ni chuki ya ndugu zake. Na nilishasema hapa, na acha nikukumbushe tu kwamba kuna upendo wa wakupendao ambao hautakusaidia, lakini kuna chuki ya wakuchukiao itakayokusaidia.